Taarifa kuu halisi na sahihi.
Na kwenye taarifa kuu, aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati anatoa ushahidi mbele ya jopo kazi la uchunguzi wa makamishna wanne wa IEBC waliojitenga na matokeo ya uchaguzi. Jopo kazi hilo linaongozwa na Jaji Aggrey Muchelule. Waliokuwa makamishna Abdi Guliye na Boya Molu mbele ya jopo kazi hilo hapo jana walidai njama ya Baraza la Usalama wa Kitaifa kubadili matokeo hayo. Kwingineko, Wizara ya Afya imetangaza kuwa watu 78 kutoka kaunti 14 wameaga dunia kutokana na kipindupindu tangu Oktoba tarehe 8 mwaka jana. Akizungumza na wanahabari, katibu mkuu katika Wizara ya Afya Susan Nakhumicha alidokeza kuwa takriban watu 5,000 wamelazwa hospitalini katika muda sawia. Haya yanajiri huku dawa za kipindupindu zikisambazwa kwenye kaunti athirika katika juhudi za kudhibiti msambao wa kipindupindu. Mbali na hayo, jopo kazi linaloongozwa na Jaji Aggrey Muchelule kuwachunguza makamishna wanne wa IEBC limetupilia mbali ombi la muungano wa Azimio kutaka kuhusishwa katika kusikizwa kwa utaratibu wa kesi hiyo. Akitoa uamuzi wake kuhusiana na ombi hilo, Jaji Aggrey Muchelule alisema kuwa ombi hilo halikuwa na uzito wowote, kwani Azimio walifeli kuonyesha kuwa matokeo ya jopo kazi hilo yangekuwa na ubaguzi wowote iwapo Azimio hawatahusishwa kwenye uchunguzi huo. Hatimaye Rais William Ruto amewasili nchini Ufaransa kwa ziara ya siku 3. Ruto atakutana na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kujadiliana kuhusiana na miradi ya maendeleo nchini, amani na usalama. Baada ya ziara hiyo, Ruto anatarajiwa kuzuru nchi ya Senegal. Hizi na habari zaidi, tukutane mwendo wa saa 7 kamili. Jina langu ni Fiona Kenga.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.